Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi Kinda for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, uwe una chama gani, wote mnakuja pamoja, mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana. Mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo ye pamoja na wengine, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentence zao wanatumikia. Yeye upelelezi ulikuwa haujesha, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So amekwenda amefanya, tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao.